Shi. Leo kwenye Soma Hiyo wakati wa magazeti pale kwenye saa 1 hivi na dakika na nusu, yeah? Tutakuwa na The Citizen ambapo leo kwenye front page wameandika how 60 trillion shillings debt is squeezing East Africa. Imekaje kaje hiyo, tupata kujua zaidi wakati ambapo Evans Bukuku atakuwa anapitia The Citizen mida hiyo. What awaits new MNH director. Hongera sana by the way, ni mwanamke. Wanawake oye. New Magufuli Bridge a godsend to islet residents or island au. Alafu Mpina alivyotua anga za Gwajima. Hii ni kwenye Mwananchi. Kama ulifuatilia jana social media, unajua kilichotokea, lakini of course magazeti huwa yanaingia deep kidogo. Sababu mapato bima za vyombo vya moto kupaa, simulizi maisha ya mke familia ya Mdude siku 42 za kutekwa, na yanayomsubiri bosi mpya wa Muhimbili, simanzi miili wanandoa waliouawa ilivyoagwa. Hii hapa aliipitia vizuri sana Evans Bukuku jana, although alituambia tuende tukanunue magazeti tujue undani wa story hii hapa. Samia aipa raha Simiyu, kuna nini? Utapata kujua zaidi kwenye Habari Leo au kupitia Habari Leo asubuhi ya leo kupitia BigCityBreakfast. Na wageni wahodhi biashara ya uvuvi, wazawa wataka hatua serikalini. Ni wapi huko? Utapata kujua baadaye kupitia gazeti la Nipashe. Wabunge walia na magari ya serikali, mkakati wa kubana matumizi 2025-2026. Heche aelekeza mambo ya kufanya zuio Chadema. Dr. Kimambo mwanamke wa pili mkurugenzi wa Muhimbili, na Samia alonga hoja za Mpina. Haya na zaidi itakuwa ndani ya BigCityBreakfast asubuhi ya leo Jumatano ya tarehe 18 ya mwezi wa 6 2025, pindi ambapo itafika muda wa soma hiyo ambao ni kwenye saa ya pili ya BigCityBreakfast. Ila usisahau bado tuna motisha, bado tuna jicho la nje, bado kuna vitu vya ndani ambapo ndo kama trendsetter ya leo kwenye BigCityBreakfast. Unajua leo tutaongelea nini na kama tuna mgeni ni nani, anakuja kuongea vipi, namba ya simu ili wewe uweze kutoa hoja zako au maoni yako pia tutaitoa hapa. Mimi naitwa Barbara Hassan, nitakuwa na Evans Bukuku asubuhi ya leo tukiwa na wewe hapo hadi saa 3 asubuhi nzuri kabisa.